Karibu Tuzo Online.
Huyo anayekuja anatumia mguu wa kushoto, anafinya kama kijiko, ana hatari kweli kweli. Aliingia Simba dirisha dogo, akafanya makubwa kwa kipindi cha miezi 5 ya kumalizia ligi, na sasa anaanza bismillah na Simba Sports Club. Huyu ni kijana kutoka Tanzania Prison msimu uliopita, yuko unyamani hivi sasa, anaitwa Barua ya Daz Nundaz, Edwin Balua, Edwin Balua, Edwin
Ali Salimu, utambulisho wake huyo golikipa wa kikosi cha Simba, akiwa ndiyo mchezaji wa kwanza kabisa kutambulishwa na Ahmed Ally baada ya benchi la ufundi, na anaenda pale
kutoka Morocco, bonge moja la nyanda, anajua kudaka vibaya mno, na msimu huu ndio msimu wake wa kuonesha makubwa. Ayube Lakle, Ayube
Ayub Black Lady ambaye amepata majeraha na akafanya asajiliwe Musa Kamara. Wengi walikuwa wakihisi pengine atakuwa sio sehemu ya kikosi cha Simba, lakini mwamba huyu hapo ni sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kinatambulishwa hii leo na ataitumikia klabu ya Simba kwa msimu ujao. Ahmed Ally akiwa amemtambulisha hivyo na Ayubu akiwa anaelekea eneo la katikati kama ambavyo utaratibu wa kuwatambulisha ukiwa unawataka baada ya kutoka ndani kupita kwenye kanga hapo, kisha unaelekea mbele nyuma ya benchi la ufundi.
Baada ya Ayubu tuna hazina nyingine, tuna balaa jingine, tuna mtoto mwingine kutoka Tanga, anadaka huyo Abe Hussein.
Hussein Abel ambaye mwishoni mwa msimu tuliona akipata nafasi kwenye michezo kadhaa, anaendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Simba na akiwa ametambulishwa hapo, naye anapita kwa ajili ya kwenda kuungana na wenzake magolikipa ambao wamekwisha tambulishwa, akiwa anaelekea mbele kabisa kule.
Usishtuke kuona makipa mengi mwaka huu, tumedhamiria ubaya kweli kweli, na ndio maana tunasema ubaya, ubaya, ubaya. Huyu hapo kipa mpya, kipa mpya, kipa mpya, Musa Kamara, Musa Kamara, Musa Kamara, Musa Kamara kutoka Horoya ya Gine, kutoka Horoya ya Gine, kutoka Gine.
Nyanda mpya wa kimataifa, magolikipa wawili wa kimataifa ndani ya kikosi cha Simba. Golikipa ambaye ametambulishwa siku moja kabla ya Simba Day, naye akiwa anatambulishwa rasmi hapo na kupita kuelekea kuungana na wenzake ambao wamekwisha tambulishwa kwa hivi sasa. Ni nyanda mpya ametoka Horoya, klabu ambayo ndio ambayo alikuwa akiitumikia kama ambavyo natazama hapo, akiwa anawasalimia mashabiki wa kikosi cha Simba baada ya utambulisho wake.
Ana hatari huyo, anadaka huyo, anajua huyo. Muda utafika mtaamini maneno yangu. Huyu ni mtoto wetu wenyewe, kuanzia timu ya vijana under 20, baadaye tukamtoa akaenda kucheza kupata uzoefu katika timu mbalimbali za ligi kuu, na baada ya kuiva msimu uliopita tukamrejesha. Huu ni msimu wake mwingine unyamani. Hussein, Hussein Kazi
Beki wa katikati wa kikosi cha Simba Hussein Kazi ndiye ambaye ametambulishwa kwa hivi sasa na alirejea kutoka Geita Gold msimu uliopita, na msimu huu pia atakuwa sehemu ya mabeki wa kikosi cha Simba.
Tumeongeza nguvu upande wa kulia, tumeongeza mashine nyingine upande wa kulia. Anakimbia mtoto huyo, ana hatari, ana balaa vibaya mno, ni mashine kweli kweli, anaitwa Kevi. Malizia Kevin Kijiji.
Kevin Kijili amewahi kupita katika klabu ya KMC, amepita pia katika klabu ya Singida Fountain Gate, ndio klabu ambayo alikuwa akiitumikia mara ya mwisho, na kwa hivi sasa ndiye ambaye ametambulishwa hapo, akiwa naye anaenda kuungana na wachezaji wenzake.
Nataka wote kwa pamoja tuseme Shemalo, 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 Shemalo.
Wachezaji Che Malone Fondoh, beki wa kikosi cha Simba, ataendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Msimu uliopita alikuwa ni pacha yake na beki Henock Inonga Baka Varane, lakini pia Kennedy Wilson Juma,
Marehemu hasemwi kwa ubaya, lakini msimu uliopita hatukuona ubora wa Che Malone kwa sababu kuna watu walikuwa wanampa kazi ngumu, ndio maana hatukufaidi ubora wa Che Malone. Baada ya kuligundua hilo, tumesafisha wote na sasa amebaki Che Malone, Che Malone. Mwaka huu ndio tutauona ukuta wa Yeriko. Ana hatari yule, anajua kukaba yule, ana balaa. Huyu mchezaji hatuwezi kumtambulisha mkiwa mmekaa, tutakuwa tunamvunjia heshima na tunamkosea kwa ubora aliyokuwa nao, kwa kazi kubwa aliyoifanya Simba Sports Club, kwa mapenzi aliyokuwa nayo na Simba Sports Club. Watu wote tushikamane. Amefanya kazi kubwa mno, amefanya kazi kubwa mno jamani. Naomba tumlete, naomba tumlete Shomari Salum Baba Esther Kapombe, Shomari Salum Baba Esther Kapombe, Shomari Salum Baba Esther Kapombe. Tulisafiri tukaenda mpaka Afrika Kusini, tukaenda klabu moja inaitwa Super Sport United, tukamchukua mtoto wa Kitanzania tukamwambia njoo upate maisha mazuri Simba Sports Club, achana kukaa na huko Afrika Kusini, unachokipata huko utakipata mara 10 ndani ya Simba Sports Club. Kijana amekuja, ni center back ya katikati, ni mlinzi wa katikati. Sijawahi kuona kwa umri wangu huu mlinzi wa kati mwenye maarifa makubwa kama Abdulrazak Hamza, kama Abdulrazak Hamza. Naomba uje kijana wetu.
nyota mpya wa kikosi cha Simba akiwa amesajiliwa msimu huu.
Ndugu zanguni, hii mashine ninayoileta hapa.